Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu kina mama, kukutana na nyinyi katika semina hii ambayo hufanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie funga zetu, ibada zetu, swala zetu, sadaka zetu na amali zote ambazo tunazifanya ndani ya masiku haya matukufu. Ndugu zangu kina mama, malengo ya semina hizi ambazo zinafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kutubadilisha. Ndio lengo kubwa sana. Na wote ambao tumehudhuria hapa tuweke nia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu msaada. Tuweke nia kwamba tumekuja katika semina hii kuweza kujifunza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ili tuweze kuyafanyia kazi. Tuweke nia kwamba Mwenyezi Mungu atulipe kila sekunde na dakika ambayo tutakaa humu ndani katika kujifundisha masala ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Bila kuweka nia hiyo, ukawaji wetu humu ndani utakuwa hauna faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na itakuwa ni kupoteza muda. Lakini kila mmoja ajilazimishe aweke nia hiyo. Lakini pamoja na nia, tukithirishe sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, sababu bila msaada wake hatuwezi kufikia malengo tunayokusudia. Kila mara jizoeshe kusema Mwenyezi Mungu nisaidie kuweza kukudhukuru, kukutaja, nisaidie kuweza kukushukuru, nisaidie kuweza kukuabudu kama unavyotaka. Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada. Bila msaada wa Mwenyezi Mungu tutatoka hapa kama tulivyokuja, lakini kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akagusa nyoyo zetu na tukatoka tukiwa tumebadilika. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo na kesho ziwe ni siku muhimu katika maisha yenu ambayo ataweza kuwabadilisha na kupata ufahamu mkubwa unaohusiana na dini tukufu ya Uislamu. Tuko pamoja kina mama? Naam. Maudhui ambayo ningependa nizungumzie leo ni maudhui ambayo nimeona ni muhimu kwangu mimi binafsi. Wakati nachagua maudhui nikaona hii itanisaidia mimi na itawasaidia na nyinyi. Ni maudhui inasema al-alaqa ma Allah, mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maudhui yangu. Na ndani ya maudhui hii tutauliza maswali muhimu matatu, au tutajiuliza maswali muhimu matatu, ambayo haya maswali matatu hatuhitaji tuyajibu hapa, lakini kila mmoja aliyehudhuria hapa haya maswali matatu ajiulize yeye ndani ya nafsi yake, nikiwemo mimi mzungumzaji, alafu ajitathmini kutokana na majibu yatakayopatikana ndani ya hayo maswali matatu. Sawa kina mama? Mimi nikimaliza mada yangu, kabla hamjaanza kuniuliza, mimi nitaanza kuwauliza nilichokifundisha. Kwa hiyo ni muhimu sana ujisaidie kwa kuandika baadhi ya nukta au kuzikariri. Sawa, usiandike kila kitu kila kitu, utakuwa usikilizi. Maneno ni mengi, nukta tu za msingi nitawauliza baadaye. Ndugu zangu kina mama, Allah ndio kila kitu kwetu sisi kama waumini. Maisha yetu yote tunayoishi yanazunguka katika elimu ya Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, hikma za Mwenyezi Mungu, matakwa ya Mwenyezi Mungu. Maisha yetu yote yanazunguka katika vitu hivyo. Riziki zetu, afya zetu, mali tunazozimiliki, watoto, waume wenu, kila kitu katika maisha kipo mikononi mwa nani? Mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kipo mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatumiliki kitu chochote. Tuna ile tu ni lugha unazungumza, watoto wangu, sawa eh? Shamba langu, mume wangu, sijui nani wangu, hiyo vitu, lakini vyote vinamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mmiliki wa vitu vyote. Swali la kwanza, kila mmoja ajiulize, ajitathmini na ajijibu ndani ya nafsi yake kwa ukweli kabisa. Wewe mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje? Sawa eh? Hilo ndio swali letu la kwanza. Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje? Sisi tunajua nini maana ya mahusiano ndugu zangu? Kikuuliza wewe mama fulani, mahusiano yako na mama fulani yakoje, ambaye ni shoga wako, sijui shosti wako, sijui jirani wako, yani huwezi kwenda sehemu lazima mpitiane mpaka mnavaa sare, mpaka sura zenu zinafanana sasa hivi. Nikikuuliza, sema ukimtaka mama fulani, mtafute mama fulani, utampata mama fulani. Nikikuuliza mahusiano yako wewe na mama fulani yakoje, utajibu nini? Niambia yule ndo mimi, mimi ndo yeye. Yaani mahusiano yetu ni kama watu ambao wamezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Mahusiano mazuri kabisa, tunapendana. Sawa eh? Hatufichiani siri zetu, anayajua yote ya kwangu na mimi ya kwake yote nayafahamu. Ushauri wangu wote naupata kutoka kwake. Na yeye jambo lake lote lenye shida ni lazima mimi ni mshauri wa kwanza. Tupo karibu kabisa. Hiyo ndo maana ya uhusiano ninaizungumzia. Sasa hamisha uhusiano huo. Mimi nauliza hivi, uhusiano wako wewe na Allah ukoje? Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hafananishwi, laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote. Mimi natoa mfano kukurubisha maana ya kuleta nini maana ya mahusiano. Je, ni mahusiano ya mapenzi, ya maelewano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, mahusiano ya heshima, yakoje mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa muumini wa kweli kabisa, hili ni swali gumu sana. Swali gumu sana. Jibu la swali hili linatakiwa likunyime usingizi. Kama ambavyo ukikosana na shoga wako, shosti wako, rafiki yako, mpenzi wako wa karibu, akakununia kidogo tu, huwezi kulala vizuri. Sema hivi, nimemfanya nini? Nimemuudhi katika jambo gani? Naona haiko kawaida, sio yule ninayemfahamu. Kuna kitu hapa, kuna maneno yamepita hapa, mimi sijafanya lakini sielewi. Unakaa unatafakari, na ukiona imeongezeka, inafika sehemu unamfuata unamwambia, mama fulani, nakuona kama hauko sawa, mimi nakufahamu vizuri, umebadilika kidogo, kuna nini? Labda nimekosea sehemu, labda nimekuudhi, labda kuna mtu kaingiza maneno katikati baina yetu, sema tu yamalize, kama nimekosea nikuombe radhi. Si ndio inavyokuwa hivyo? Naam. Sasa wewe alaka yako na Mwenyezi Mungu ikoje? Inakunyima usingizi? Unahangaika kutafuta kwamba Mwenyezi Mungu, kuna kitu gani hapa? Mbona naona siko sawa? Mambo yananiandama, yananisakama, umenikasirikia nini? Mbona naona watoto wangu mambo yao hayaendi sawa sawa? Kila nikifanya hivi najitokeza hili, nikifanya hivi najitokeza nini? Mahusiano yangu yakoje? Nimefanya nini Mwenyezi Mungu? Sehemu gani nimekosea? Tunafanya hicho kitu. Hiyo ndio mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kunyima usingizi, kwa maana nisamehe, mimi na mambo mengi na watu wananitafuta, acha nizime tukengele. Hiyo ndio maana ambayo inaikusudia katika swali la mwanzo ambalo najihusia mimi na nyinyi wote mliohudhuria hapa na wote wanaotutazama kwenye vyombo hivi.
Kila mtu ajitathmini mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yakoje. Sawa eh? Ukielewa kwamba Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya wewe ukasema hichi Mwenyezi Mungu hajakiona, hakijui, hajasikia. Anajua kila kitu. Anajua siri zetu wote humu ndani. Na wallahi angetufungulia siri zetu humu ndani hakuna mtu angebaki hapa. Wote tungekimbia kwa madudu ambayo tunayafanya. Lakini ametufanyaje? Ametustiri. Sasa pamoja na kujistiri, jiulize ndani ya nafsi yako, huyo ambaye anatambua yote unayoyafanya, unayoyasema, unayokusudia kuyafanya, wewe mahusiano yake na yeye yakoje? Hili ni swala muhimu la mwanzo la kujiuliza. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilus salihat, hii katika surat Maryam aya 96. Innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'al lahumur rahmanu wudda, wale walioamini na wakafuatilizia imani yao kwa kufanya mambo mema, mambo mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia mapenzi baina yao. Wuddan, kwanza mapenzi baina yao wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha mapenzi baina yao na watu, yani watu watakuwa wanawapenda hawa ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya nini? Na wakafanya matendo mema. Allah atajalia mapenzi ndani yao, watapendwa na Mwenyezi Mungu na watapendwa na watu. Kwa hiyo ukiona watu wengi wanakupenda na saa nyingine hata hujui, huna nasaba nao, hujamfanyia kitu chochote, lakini nafsi yake inafunguka kwako, hizo ni dalili za kwamba Allah amejalia mapenzi yake ndani ya nini? Ya nafsi yako. Ukiona unachukiwa sawa, eh? Kila mtu anakusema vibaya, jitathmini vizuri sana. Kuna tatizo kubwa baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu anayashusha kwa waja wake. Unakuta watu wanakupenda tu bila sababu yote, bila maslahi yote saa nyingine. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha mapenzi kwako. Misingi mitatu ya mahusiano na Mwenyezi Mungu, ya kwanza at-tasdiq akhbaruhu, ni kusadikisha yaliyokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba maneno yaliyokuja kwa Mwenyezi Mungu kupitia Qur'an, mafundisho yake, wewe unayasadikisha ya ukweli na unayafanyia kazi. Hii ni nguzo ya kwanza ya mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili, waridha biaqdarihi, mtu kuridhika na qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala, qadar ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria, anazijua yeye mwenyewe, sisi hatuzijui. Kwa hiyo chochote ambacho kinakutokea kilikuwa ni lazima kikutokee kwa sababu Mwenyezi Mungu alishakikadiria. Wewe jitahidi tu kwa zile sababu za kibinadamu. Kwa hiyo kuridhika na qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuridhika kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, amekupa watoto, ridhika nao. Hajakupa watoto, ridhika na hiyo hali. Amekupa mali, ridhika nayo. Amekukunjia katika mali, amekupa kiasi, amekukadiria, ridhika na hali kama hiyo. Amekupa maradhi, umejitahidi kujitibu, hayaponi, ridhika na hiyo hali kwamba umeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuridhika na qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufiwa na unayempenda ni qadar za Mwenyezi Mungu. Hii ni moja katika nguzo za mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya tatu, itibaa awamiri, kufuata maelekezo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu kina mama? Tunazungumzia swali la ngapi katika maswali matatu? Swali la ngapi? La tatu. Maswali yako matatu. Hili swali la ngapi? La kwanza ni swali gani?
Wewe mahusiano na Mwenyezi Mungu yakoje?
Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje? Tuweke kichwani, sawa? Ndio tunaizungumzia na ndio tunaichambua. Mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yakoje? Na katika kuzungumzia mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yakoje, nikazungumzia aya inayozungumza kwamba Allah akikupenda, sawa, kama una mahusiano mazuri atajalia watu wakupende, ni dalili. Lakini ili uweze kufikia katika haya mahusiano mazuri, kuna mambo matatu nimeyazungumzia. Ya kwanza tumesema ni kusadikisha Maelekezo yake, mafundisho yake. Ya pili kuridhika na nini? Na kadari yake. Na ya tatu kufuata maelekezo yake. Kingine tuelewe ndugu zangu akina mama, tuelewe kwamba mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana tena sijui nimegusa kitu gani hapa. Kila ambacho tunakifanya katika amali, ibada, mbona ilikuwa iko vizuri tu. Kila ambacho tunakifanya katika amali na ibada zetu, tusiridhike kwamba kitakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanasema kullu amal ila Allah yujibu udhran, kila amali unaifanya kwa Mwenyezi Mungu ichukulie udhuru kwamba haijakamilika, ina mapungufu, lakini mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma taqabbal, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba pokea, pamoja na udhaifu wangu, pamoja na amali yangu hii nimeripua ripua, pamoja na dosari zilizopo, ya Allah taqabbal. Sawa eh? Na ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alayhi salam na mtoto wake walipojenga, walipoamrishwa kujenga Al-Kaaba, baada ya kumaliza wakamwelekea Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah taqabbal, ewe Mwenyezi Mungu pokea amali tuliyoifanya sisi, yani pamoja na mapungufu yake. Lazima tujizoeshe sifa hii ya kutengeneza mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila jambo unaloletewa na Mwenyezi Mungu, liwe la kheri liwe la shari, unavyoliona wewe, wajibu wako kushukuru. Wajibu wako kushukuru. Umepata jambo zuri, umeliona zuri, alhamdulillah. Umepata mtihani, umepata msiba, alhamdulillah. Sababu wewe hujui hikma ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Hii inakufundisha kujenga mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuona unachokifanya hakitoshelezi au hakijafikia katika lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka. Hadithi muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alimfundisha kijana Ibn Abbas ni muhimu sana, na tukielewa hii hadithi katika kutengeneza mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, wallahi tutastarehe. Stress zitaisha, msongo wa mawazo wote utakuwa haupo, utapata ile utulivu wa nafsi. Sasa hivi tunasumbuliwa sana na matatizo hayo, na shetani anapenya humu ndani, anakuingizia vitu vya shirki na vitu vingine mpaka unakuwa uko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukielewa vizuri, na huwa mara nyingi nairudia naisoma sana, tukielewa vizuri, hii itakuwa ni tiba ya maradhi yetu ya nafsi na kutengeneza mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, alimpakia nyuma ya punda wake, kampa lift, yani kijana mdogo wa miaka kama 13 14 wakati huo. Akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi nataka nikufundishe maneno machache. Ihfadhillah yahfadhuk, mlinde Mwenyezi Mungu, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu siku zote utamkuta yuko na wewe kwenye kadhia zako, kwenye matatizo yako. Tuko pamoja kina mama? Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu maana yake ni kutengeneza urafiki na Mwenyezi Mungu, kutengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu. Sio kumuhifadhi Mwenyezi Mungu maana yake unamlinda kama unavyolinda kitu. Mwenyezi Mungu hahitaji mtu amuhifadhi. Maana yake ni kuhifadhi mafundisho yake, kuhifadhi maelekezo yake. Ndio maana ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu. Ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamkuta yuko na wewe. Ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu siku zote utamkuta yuko upande wako. Katika kadhia yote unakuta unashinda tu. Kwa sababu gani? Upande wako yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama upande wako yuko Mwenyezi Mungu, hakuna wa kukushinda katika dunia hii. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, Ukitaka kuomba usimwombe mwingine, muombe nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimwombe mtu yote. Haya mafundisho ndugu zangu kina mama, sio tu kwa Ibn Abbas, kwetu wote. Ukiwa wewe mtu wa mwanzo kumuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kitu chochote, Allah ndo anamiliki viumbe wake wote. Atawaelekeza viumbe wake waje kwako wakutatulie na wakusaidie katika tatizo uliokuwa nalo. Lakini ukianza kuwaomba binadamu wenzako, Allah anakaa pembeni. Hakuzuia, hakukatalia wala atakusaidia, mwache atakusaidia. Sawa eh? Kwa hiyo unakuwa tayari umekwenda kumuomba dhaifu. Kuna mambo ambayo yameruhusiwa kisheria kuombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Yanaruhusiwa. Mama fulani una chumvi. Sawa eh? Nayo naomba kidogo, mimi leo nimesahau kununua. Mama fulani sio una kitu gani? Mama fulani una nini? Hivi hotpot sio kitu gani? Hivi ni vitu ambavyo tunaombana kama binadamu. Haviingii katika masala ya aqida. Masala yanayozungumziwa hapa ni yale ambayo unataka utatuzi wa matatizo mazito ambayo uwezo wake upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukayapeleka kwa mwanadamu. Lakini pamoja na hayo, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahabiatu wa kike walikuwa mpaka mtu anapokuwa amepungukiwa na chumvi nyumbani kwake ananyanyua mikono, anasema ya Allah, sina chumvi. Mtu akikuona unamwomba Mwenyezi Mungu chumvi, anaweza sema labda wewe unamdharau Mwenyezi Mungu. Mungu muumba mbingu na ardhi, unamwomba chumvi. Mwenyezi Mungu anafurahi kwa sababu anasema mja wangu ameelewa kwamba hata chumvi mimi yani hata mimi nampa chumvi. Ameelewa kwamba mimi ni Mola wake. Pamoja na kuwa inaruhusiwa kumwomba mtu mwingine, lakini walioelewa vizuri maana ya hadithi hizi walikuwa wanatanguliza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli kabla mikono haijashuka, bila kujua chumvi imefika nyumbani. Sio inaingia dirishani hivi unaiona inakuwa kwenye meza. Kuna sababu zinajitokeza, sawa. Mama fulani nilinunua chumvi paketi mbili, ngoja nikupe na wewe moja. Hata hujui imetokea wapi. Sisi tumeelewana eh? Kwa sababu gani? Mategemeo yako ya mwanzo yako kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka msaada wa wote ule, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wa'lam, elewa ewe kijana, tunaambiwa wote hapa, anna al-ummata law ijtama'at, lau dunia nzima ingejikusanya, ala an yanfa'uka bishay'in, ili wakunufaishe kwa jambo, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawataweza kukunufaisha isipokuwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe. Haya maneno mazito sana. Wewe mama fulani, dada fulani, sijui ambaye umehudhuria katika semina hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia dunia nzima, sio watu wa Iringa tu, dunia nzima yenye watu zaidi ya bilioni ngapi sijui, wajikusanye waseme tunamtafuta mama fulani tumuue, hawatoweza kukugusa unywele wako isipokuwa kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiruhusu akifanye. Hakuna binadamu anaweza kufanya lolote bila ruhusa na idhini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na imani hii, imani zote zingine zinazohusiana na ushirikina, mama fulani ndio yuko hivi, namjua fulani ndio anasababisha mimi nipoteze watoto wangu, sawa eh? Imani za aina hiyo zitakuwa zipo. Sisi tunapoteza sana imani kwa Mwenyezi Mungu na tunaharibu mahusiano kwa sababu ya kuwapa watu wengine nguvu alizonazo nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unamjua yule, humfahamu yule, anaondoa maisha yako mara moja yule. Mchawi mkubwa sana yule. Ameua watu wengi sana. Yaani tayari umeshamfanya yule anafisha na anafufua na umempa sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa na imani hii, wallahi hutomuogopa mwanadamu mwenzako hata siku moja. Na kama kuna kitu kitakutokea, basi utajua Mwenyezi Mungu amekiruhusu kinitokee, kwa sababu nimefanya zile sababu zote ambazo Mwenyezi Mungu amezihitaji. Kwa hiyo ni mafundisho muhimu yanayokufanya uwe huru.
Uwe huru, umtumikie Mwenyezi Mungu peke yake, sio binadamu wengine. Kwa sababu gani? Hakuna anaweza kukudhuru wala hakuna anaweza kukunufaisha. Elewa vile vile anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, dunia nzima ikijikusanya waseme wanataka wakunufaishe wewe, wakujengee majumba, wakufanye nini, kama una maradhi wakutibu, yani waamue kukusaidia, yani watu wote duniani hawataweza kukusaidia kwa lolote isipokuwa lile Mwenyezi Mungu aliloruhusu likufikie. Basi zote ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukielewa hivyo, siku zote utakuwa unamkimbilia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anamiliki vitu vyote na wala hutawakimbilia watu wengine. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zinazoandika qadar tayari zimeshaandika na wino umekauka. Kwa maana ipi? Kwa maana kila mtu humu ndani ameandikiwa qadar na Mwenyezi Mungu na imekauka, lazima utekelezaji wake uko mbeleni. Wote tuliomo humu ndani, maisha yetu tangu tuko katika matumbo ya wazazi wetu, utazaliwa vipi, utaishi vipi, utakuwa na furaha, utakuwa na dhiki, utakuwa asi, utakuwa mtiifu, utakuwa tajiri, utakuwa maskini, utapata mume wa aina gani, watoto wa aina gani, yote yameshaandikwa kabla hujazaliwa. Hiyo ndo qadar iliyomo ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu kwetu yatatimia. Unapotengeneza mahusiano wewe na Mwenyezi Mungu, mahusiano yako yakawa mazuri, yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kubadilisha kadari ile. Tuko pamoja? Yaani wewe uliandikiwa fulani binti fulani ambaye utazaliwa sehemu fulani, maisha yake atakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Sisi hatuyajui tumeandikiwa nini. Ndio tunajitahidi, tunasoma, tunafanya kazi, tunajivi, unataka kujikwamua kutoka katika maisha, usomeshe watoto wako. Kwa sababu gani? Huelewi Mwenyezi Mungu ameandika. Ungekuwa unaelewa usingefanya yote hayo. Kwa sababu kuna faida gani ya kufanya tayari umeshaelewa na umeona Mwenyezi Mungu amekuandikia nini? Hatujaona qadar sisi, hatujaona daftari letu. Ndio maana tunajitahidi, ndio maisha yanavyokwenda. Sasa haya maisha tunayafanya yanakwenda kutokana na yale ambayo Allah kayaandika. Ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, una mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, yale utakayemuomba Mwenyezi Mungu saa nyingine ulikuwa usiyapate, Allah anayabadilisha, unayapata. Anabadilisha katika kadari yako. Kwa sababu gani? Una mahusiano ya karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio umuhimu wa kutengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu kina mama, mwezi huu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, lengo lake kubwa ni kutengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kutengeneza madaraja yatakayotufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumza na Mwenyezi Mungu mara kwa mara kupitia kusoma Qur'an, adhkar, kisimamo cha usiku na kuomba dua. Hii yote Mwenyezi Mungu ametuletea tusishawishike, tutengeneze mahusiano mazuri. Yule anayetuharibia mahusiano yetu baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu alisema huyu ni adui mkubwa, msimfanye kuwa ni rafiki, ambaye ni Iblis, Shaitan, Mwenyezi Mungu amlani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungia, yuko jela. Ametubakiza yeye na sisi tutengeneze mahusiano. Mshawishi ameondolewa, yuko pembeni. Ni fursa katika kipindi hichi cha mwezi mmoja kujenga na kutengeneza mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu kina mama? Kwa mwezi wa Ramadhani ni fursa, ofa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa ajili ya kuweza kupata fursa ya kuboresha mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia pekee ndugu zangu wa kina mama itakayo kufanya uelewe mahusiano yako na Mwenyezi Mungu na kujitathmini ni kujiangalia nyoyo zetu, na kila mmoja ana moyo humu ndani, ana moyo wake. Kila mmoja atathmini katika moyo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii ibada zetu. Ni muhimu kuswali, ni muhimu kufunga, ni muhimu kutoa sadaka, ni muhimu kutoa zaka, ni muhimu kuunganisha undugu, ni muhimu kuvaa hijabu, ni ibada hizo. Lakini zote hizo Mwenyezi Mungu haziangalii. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzur ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu. Miili maana yake mpaka mavazi yenu haangalii. Wasuwarikum, na sura zenu nzuri mbaya zimekaaje haangalii. Walakin yanzur ila qulubikum, Lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu, wa a'malikum, na baada ya nyoyo zenu matendo yenu. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo inahusika na kutengeneza mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moyo. Ndio maana nikasema tujiangalie nyoyo zetu na tutathmini nyoyo zetu, na kila mtu ana moyo na kila mtu ana uwezo wa kutathmini moyo wake. Hilo lilikuwa swali la kwanza, tumelijibu. Sawa eh? Swali lilikuwa linasemaje?
Wewe mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje?
Ni mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje? Nimewapitisha katika maeneo tofauti tofauti ya kufafanua haya mahusiano tunayatengeneza vipi na umuhimu wa haya mahusiano. Sawa, kama mmeelewa baadhi ya nukta, kama kuna maswali nitakuja kuuliza baadaye. Swali la pili, kila mmoja ajiulize, je, unapofanya ibada wewe mwanamke wa Kiislamu, ibada tunajua maana yake swala, funga, dhikri, Qur'ani, sadaka. Je, unapofanya ibada unahisi ladha yoyote? Sawa eh? Jiulize. Unajua nini maana ya ladha? Ehe. Ukiwa umesimama umeswali hivi, unahisi ladha yoyote? Yani unapata utamu fulani, unapata kitu fulani tofauti. Ukiwa unasoma Qur'ani hivi, ukiwa umefunga hivi, unahisi tofauti na siku zingine. Achilia mbali kukaa na njaa. Tofauti kati ya Ramadhani na miezi mingine ni kukaa na njaa. Achilia kukaa na njaa. Je, kuna ladha yote nyingine ambayo unaipata? Swali muhimu sana. Kwa sababu kama hupati ladha katika ibada unazozifanya, hatupati ladha, hicho ni kiashiria ambacho sio kizuri. Kiashiria hicho kinaonyesha kwamba wewe ni mgonjwa na ugonjwa wako upo katika moyo. Sawa eh? Ladha, chukulie mfano wa kawaida, mfano ya kidunia kibinadamu. Wewe unaumwa malaria au typhoid kali kabisa, unahisi ladha ya chakula? Unasikia harufu ya chakula kizuri? Usikii? Unasikia kichefuchefu saa nyingine. Yaani watu pale wanakaangiza, wanatia na nani zao pale viungo sio na nini, wewe unataka kutapika nini? Sitaki hiyo harufu. Watu wote wanavutiwa na ile harufu. Chakula kitamu kizuri kabisa, lakini wewe ukikigusa tu hapa unatapika. Kwa sababu gani? Mgonjwa. Ukiwa mgonjwa vitu vinabadilika katika mwili wako kiasi cha kwamba hupati ladha ya vile vitu vizuri. Ukiwa hupati ladha ya kuswali unaona kama ni usumbufu. So, bana, yani kama vile ya rate singekuwepo hii swala. Sasa asubuhi, adhuhuri, alasiri, sijui muda gani tena, nataka kufanya mambo yangu nashindwa. Yote hayo unajizungumzisha ndani ya nafsi yako. Basi unasimama tu unaripua ripua kuswali pale, yani Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unamaliza haraka haraka, sawa. Ramadhani unatamani ishi haraka haraka, mwezi umalizike. Umeona? Mambo yangu yanaharibika, nini sijui timetable zangu zijakaa sawa. Ukiwa huhisi ladha ya hizi ibada, ni yule mgonjwa ambaye hahisi ladha ya chakula kizuri hata ana maradhi. Sasa hapa maradhi yako ni moyo. Maradhi yako ni moyo. Kuwa na maradhi haya ina maana kwamba mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile yako mbali. Tuko pamoja eh? Abdullah ibn Amr anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, imani inachakaa katika mwili wa mmoja wenu, kama yakhlaqu thawb, kama nguo inavyochakaa. Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum, basi muombeni Mwenyezi Mungu afanye upya imani katika nyoyo zenu, arenew, afanye upya imani katika nyoyo zenu. Maneno haya yamefananishwa na nguo. Nguo unayoivaa inachakaa, chochote ambacho unakitumia kinachakaa, kinachakaa maana kinamalizika muda wake. Imani nayo inachakaa, ndio maana unakosa ladha ya ibada, unapata maradhi ya moyo, imani imechakaa. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu, Mtume anasema afanye upya imani zetu. Hii ni dua niliyowafundisha mwanzo na sasa hivi tena nawafundisha. Mwenyezi Mungu atusaidie kuzifanya upya nini?
Imani zetu. Bila msaada wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kufikia pale tunapokusudia. Ndugu zangu, kwa nini imani zinachakaa? Imani inachakaa kila unavyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu wewe unakuwa naye mbali, imani yako inachakaa. Imani inachakaa kwa kumsahau Mwenyezi Mungu, kuwa mbali wake unamsahau kama Mungu yupo. Yaani katika maisha yako Mwenyezi Mungu anachukua nafasi ndogo sana katika fikra zako. Imani inachakaa. Lakini kila unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, imani inapanda. Imani inachakaa kwa kuwa karibu na watu wa masia, kuwa kundi lako wewe ni kundi la watu wa rusha roho, kundi la kuzungumzia habari za mafashion, za kusengenya watu, za kuzungumzia masuala ya shirki, masuala ya vikao vya harusi. Sio vibaya vikao vya harusi, msije mkanikoti vibaya. Sawa eh? Vikao ambavyo havina maana yote. Ndio group lako la watu wa aina hiyo. Imani inachakaa kwa sababu mnachokizungumzia pale, mnazungumzia mambo tofauti kabisa na ya Mwenyezi Mungu. Vikao vyenu vinazungumzia watu, kuwasengenya, kujua aibu za watu, kuwasema. Vikao vinazungumzia habari ya dunia, fulani kanunua kitu gani, fulani kafanya hivi na nataka nifanye hivi, sio na hivi na hivi, nazungumzia mambo ya sihiri, uchawi. Ndio vikao ambavyo wewe unakaa na watu wa aina hiyo. Ujue kwamba huko ulipokwenda ni mbali sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima imani yako itachakaa kule. Njia bora kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kukaa na watu wenye kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta kundi jipya, watu wanazungumzia semina, muhadhara, mawaidha, kufanya itikafu, kufunga Jumatatu na Alhamisi, kufunga masiku matatu meupe, kuwatembelea wagonjwa hospitali, kutoa sadaka ndogo ndogo kwa mayatima. Yani vikao vyako vinakuwa ni vya watu wa aina hiyo. Kikaa nyinyi mnazungumzia kheri tu. Hapa ni lazima imani yako kila siku inakuwa mpya. Kwa hiyo imani inachakaa kila unavyozidi kuwa uko mbali na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamsahau Mwenyezi Mungu na unasahau neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako, kwamba kuna neema alizozineemesha kwako. Imani inachakaa na unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya dhambi. Sawa eh? Wote tunafanya dhambi, lakini dhambi ambazo zinasababisha imani yako ichakae na uwe mbali na Mwenyezi Mungu na usihisi ladha ya ibada unayoifanya ni dhambi za siri. Dhambi za siri. Sisemi kwamba dhambi za dhahiri nzuri zaidi, sawa eh? Lakini wachache wanafanya dhambi za dhahiri, ambao mioyo yao imeshagongwa mihuri kabisa. Lakini wengi ambao ni waumini wanajitahidi, wanafeli katika dhambi za siri. Na hii inakufanya usihisi ladha katika ibada, inakuondoshia ladha katika ibada yako unayoifanya. Hadithi ya Thauban radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia siku moja, la alamanna aqwaman min ummati, nawaelewa watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama bihasanati amthali jibali tuhama baidan, watakuja siku ya kiyama wana mengi mema walioyafanya, ukubwa wa mema hayo ni sawasawa na mlima, mfano mlima Kilimanjaro. Yani wewe umefanya mema kama mlima wa Kilimanjaro.